Hii ndio unasikianga hatari unakosea. So kuna hawa manigas wawili hapa. Mmoja ni huyu amevalia sweta ya white na mwingine hiyo ya black. Unaona wanategea tegea. Hawa jamaa ni wezi hatari vibaya sana. So wanapiga piga mahesabu vile wataingia hapa ndani. Wanataka kuvunja kuingia kwa hiyo gate. Alafu wafanye vile wanajua. Okay, wacha tungoje tuone sasa. So mjamaa wa white ndio huyo, ni kama anataka kuruka kwa hiyo gate aingie ndani. Ndio anaangalia kufuli, anapata imefungwa. So hapo plan B ni kuruka ndani na kufanya vile wanajuanga. Wacha tungoje tuone. So ndio yeye ameruka, ameingia ndani. Mwambie mwenzake pia aingie. Asharuka ndani. Sasa hapa sasa kesi ni tofauti sasa. Ni kama wameplan kutoka na hii nduthi hapa. Wanaangalia angalia waone kama kuna mtu anawaona. Yaani hawa jamaa wako na courage bana, wako kwa wenyewe na wako tu sawa kabisa, wako comfortable. So ukiangalia vizuri hawa jamaa, ukiangalia kwanza hii nduthi ni kama iko locked pia. Na hata nikidhani haina ufunguo. So hapo hivi the way forward ni kuvunja hiyo pembe. Alafu kesi baadaye. So ukiangalia vizuri mjamaa mwingine ameenda kuangalia angalia aone kama ni kuna usalama. Alafu waendelee na mission yao. So mjamaa wetu wa white hapa ndio yeye anang'ang'ana kuvunja, ashavunja. Ni kama kitu ikuange ngumu sana. Kama inakuanga tu rahisi rahisi. So watu mjichunge bwana. Kufunga pikipiki hata ulock wezi ni wezi, lazima wataenda nayo. Wakipata hiyo chance wao wanaitumia vizuri sana. So ndio hao sasa wanaikarabati juu obvious haina ufunguo, lazima waikarabati. At least ndio wakiwasha iwake. So kuna mawaya hapo obvious wata dislocate, then itawaka sasa, alafu wachomoke nayo. Acha tungoje tuone kama watafaulu kwenda nayo ama watakamatwa. Ndio anang'ang'ana kuibomoa bomoanisha. Wakiangalia angalia waone kama kuna usalama. So majamaa wakiona mtu kwa barabara anapita, wanakuwa busy wanajifanya sasa. Wanawacha kitu wanafanya ndio wasikuwe realized. So ni kama pikipiki ishakuwa. So hapa hivi ni kutoka nayo. Though gate imefungwa, sijui watafanya aje. Anyway, let's wait and see what will happen. Jamaa sasa wameenda kuangalia kama kuna usalama, alafu wachomoke nayo. So hapa hivi naona ni kama wanataka kuvunja kifuli wafungue gate. So pikipiki ndio inatolewa, though gate imefungwa. Acha tuone kama watafanikiwa kuvunja gate ama watakamatwa. So pikipiki ndio imetolewa hapo, inasongeshwa karibu na gate. Wasee hawana haraka. Wanafanya tu vitu polepole, hakuna haraka. Wow. So huyu mjamaa wa white ukimwangalia, akiona kitu inapita kwa barabara, gari hivi, anajificha wasionekane. Gari ikipita wanajificha wasionekane. Juu masaa ni mbaya, saa ni saa 6 na 14. Ukiangalia hapo hivyo kwa CCTV. So ndio ameleta mawe, acha tuone kama atafanikiwa kuvunja. But sasa mimi nashangaa kwani hii kelele ya kuvunja hapo hivyo, mwenye hii boma hasikii kitu chochote bana. Ama hawa jamaa wanakuanga na madawa. Wacha tuone vile kutaenda, kama itaenda ama watakamatwa. So mjamaa akiona gari inapita anajificha. Inapita kwanza. Ndio amejificha, imeshapita. Sasa sahii ni time ya kuvunja kifuli haraka haraka, then wachomoke na pikipiki. Ndio wanang'ang'ana kuvunja kufuli. Wacha tuone kama watafungua. Aya, na geti ishafunguka bwana. Washavunja kufuli, sasa gate ndio hiyo imekuwa open. Na pikipiki ndio hiyo sasa, pikipiki imeenda. Oh yeah. Mission accomplished. Hivyo ndio pikipiki imeenda. Be aware of this, so drop your comment tuone vile kutaenda.